Sema Ruth ni kama aliumia, uzaha ndio ilikuwa ndani ya tumbo. Na hiyo uzaha ndio walifanya kupasua, ndio wakamuosha. Oxygen yenye alikuwa anawekewa, unajua si hizi za kawaida watu wanawekewa hizi za nini, yeye alikuwa anaingishiwa ile ya mdomo yenye inaenda ndani ya tumbo.
So that ilifanyika kwa very expensive.
Nikaenda nikawapata Ruth sasa ashatolewa kwa hiyo machine. So wakaniambia Ruth ameshakufa. Bili ilikuwa 1.4.
1.4?
Yeah.
For only 9 days? Kwa nini ambacho kilichangia? So hapa nimekuwa nyumba ya mamako. Ama hii ndio nyumba ya mamako tuseme.
Sasa kwa sasa hii ndio nyumba yenye anakaa.
Saidie tu mwili toka nini mochari. Hiyo ndio shida niko nayo. Niletee mwili halafu nishike ndio nitoka hapa nje, kwa sababu mtoto amekaa huko, hata bili inaendelea nini kupanda pamoja.
Mtazamaji, nasema kwamba wakati fulani shida huja katika maisha ambazo sisi wenyewe tunashindwa kutatua. Maisha huwa magumu zaidi na hali fulani hutokea katika maisha ambayo sisi wenyewe hatujui jinsi ya kutatua shida hiyo. Nipo katika kijiji fulani hapa maeneo ya Keumbu. Kijiji chenyewe kinajulikana kama Kenyambi. Kenyambi, ukifika Keumbu pale unateremka barabara ambayo inaelekea Nyabisabo, pale ndipo Kenyambi Village ilipo. Nini ambacho kimefanyika hapa? Mtoto mdogo, msichana mdogo ambaye ni mwanafunzi akaiaga dunia, mwanafunzi wa kidato cha tatu akaiaga dunia. Kisha na maana sasa hivi tunavyozungumza hapa, nipo katika nyumba hizi hapa, ndipo nyumbani kwa kina msichana huyu. Ni habari ama ni hadithi ambayo tumekuja kuifuatilia kutoka katika sehemu hii. Ni hadithi ambayo ni ya kutamausha, manake sasa hivi tunavyozungumza wanahitajika kama hela 800,000 kwa ajili ya kumtoa mtoto wao pale, kumtoa pale mochari na kulipia zile bills mbalimbali ambazo zilikuwa pale kwa hospitali. Labda tunajiuliza kwamba nini hiki ambacho kilifanyika? Kwa hivyo habari ndio hiyo tumekuja kuitafuta kutoka katika sehemu hii, tujue kwamba mbona hela hizi nyingi na mbona mambo kama haya. Na nafahamishwa habari nyingine ambayo nafahamishwa ni kwamba baada ya hawa kufahamishwa habari hii kijiji, sasa hivi sasa hata wanakijiji imekuwa ni vigumu sana kuwafika karibu. Manake 800,000 si rahisi, 800,000 ni kujituma zaidi. 800,000 ni mambo ambayo yanakuwa ni kwamba ni si rahisi kabisa. Kwa hivyo nimekuja kukutafutia habari hii moja kwa moja, ndio maana niko hapa hapa Wessy TV. Jina langu ni nani? Najulikana kama MC Wessy, and of course I'm the taste you treasure. Tembea nami. Yes, mpenzi mtazamaji, kama tulivyokufahamisha ni kwamba tumefika katika kijiji hiki katika sehemu hii ya Keumbu na tunampata Faith ambaye ni mama ya msichana ambaye ameiaga dunia kutoka katika sehemu hii. Kama mmekuwa mkifuatilia fuatilia pale mitandaoni, mmejua kwamba mmeweza kuangalia na kuona jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakienda. Labda Faith, mambo?
Salama.
Uko aje?
Niko salama.
Uko salama?
Yeah.
Labda jina lako ni Faith nani?
Faith Nyaboke.
Faith Nyaboke.
Yeah.
Na hapa ndio nyumbani?
Hapa ndio nyumbani. Tuko watoto wanne. So first born wetu alikufa 2017. So mimi ndio nikabaki ndio mkubwa na wengine wenye wananifuata kutoka nyuma. Ndugu yangu mwenye ananifuata ako Nairobi, but hatujui mahali yako, lakini ako Nairobi. Hatupatani rahisi. Mimi niko hapa, niko na watoto wawili. Sijaolewa bado, niko single, lakini nimekuwa nikiishi huko town. Watoto wangu wawili, mmoja ni Sharon Kwamboka mwenye alifanya form 4 hii mwaka na Ruth Moraa alikuwa form 3. Ruth Moraa ndiye amekuwa mgonjwa, lakini hajakuwa mgonjwa for long, but alikuwa na shida ya tumbo. Wakati nilimpeleka hospitali, waliniambia Ruth ni kama aliumia, lakini hakusema. So nikaambiwa afanyiwe operation juu usaha ilikuwa ime ndani ya tumbo.
Alikuwa na shida ya tumbo.
Yeah. So ni kama alianguka lakini hakuongea, ama akagongwa lakini hakusema. So venye alifanyiwa operation, operation naye alifanyiwa vizuri akatoka.
Amekuwa ICU kwa hizo siku 9. Sa alifanyiwa operation then akarudishwa akaoshwa tena akafanyiwa vizuri, akaendelea vizuri, tukaongea naye.
Akafanyiwa mara ngapi?
Siona alifanyiwa operation akapelekwa ICU. Hata venye nilimpeleka hospitali aliwekwa tu ICU. Ndio akaenda operation siku ya Sunday tena akarudishwa huko. So nilikuwa naenda naongea na yeye but alikuwa anasikia kuongea ndio angeweza kuongea ndio alikuwa amewekewa oxygen. Ikafika siku ya Saturday tena akarudishwa sasa kuoshwa mara ya pili. Ndio akaoshwa sasa kabisa, akashonwa sasa kabisa tumbo akakuwa sawa. Tukaongea na yeye siku ya Sunday, tukazungumza na yeye akaniambia, "Mami, leo nataka tukae na wewe ama tuende na wewe." Nikamwambia hapa watu hawakai, lakini ukishapona tunaenda na wewe. Akaniambia sawa. Tukaongea ongea hapo, mi nikatoka juu unajua ICU kai sana. Nikatoka nikaenda siku ya Monday, ni sikuingia asubuhi, lakini nilituma mtu akamuona, akaniambia Ruth ako sawa. Hata madaktari tuliongea nao kwa masaa hivi kitu kama saa 4 saa 5, wakaniambia Ruth ako sawa. Ikafika saa 6 wakaniita, nikaenda mpaka ICU. Ruth aliniona akanisalimia, lakini alinisalimia na akaangalia kando. So mi nikarudi kwanza hapa kwa madaktari, wakaniambia tumekuita utusainie form, tunataka kurudisha Ruth kwa machine juu alikuwa ameshatolewa oxygen. Wakaniambia tunataka kumrudisha kwa machine kwa sababu hii kupumua yake si nzuri. Mi nikasaini form, wakarudisha Ruth kwa machine. Ikafika saa 7 nikaenda.
Kwa hivyo alikuwa anarudishwa tena kwa kufanyiwa ile tena kuangaliwa the problem ama vipi?
Ah, si unaona kuna venye alikuwa anapumuanga, so hiyo kupumua ikiendelea alikuwa anawekwa kwa oxygen kidogo ndiye anatolewa tena. So wakamrudisha, nikaingia saa 7 nikamuona, nikaingia saa 11 nikamuona.
Hiyo ni Monday.
Eh, hiyo ni Monday. Ndio sasa nikaenda kwa nyumba. Venye nilienda kwa nyumba nikakaa tu kitu saa 3 karibu saa 4 hapo, wakaniita tena ICU. Nikaenda nikawapata Ruth sasa ashatolewa kwa hiyo machine. So wakaniambia Ruth ameshakufa.
Wakwambia habari ambayo uliipata ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa almost saa 4. Yeah.
Akawa kwamba amefariki pale.
Yeah.
Maybe nikurudishe tu nyuma kidogo, pole sana. Nikurudishe tu nyuma kidogo. Wakati ambapo alianza kuugua, mimi ni dalili zipi ambazo ulikuwa unamwona akicomplain?
Ruth penye shule zilifunguliwa alirudi shule, alikuwa anasoma boarding, alikuwa anasoma Nyanjwa Girls, nikamtoa, alisoma Nyanjwa Girls form 1 na form 2, form 3 sasa nikampeleka Kegati Musa Nyandusi. So wenye walifungua shule alienda siku kama 4 days, wakaniambia Ruth asikii vizuri, mkujie. Nikatuma mtu akamwendea akamleta, nikamuuliza Ruth ni nini mbaya? Akaniambia ni tumbo. So tumbo akatibiwa hadi nilimpeleka kwa dispensary lingine iko hapo Nyanchwa. Akaangaliwa, akafanyiwa vipimo, wakaniambia Ruth hako sawa. So tukadhani maybe unaweza pata hata malaria imejificha juu alikuwa anatapika sana. Hiyo kutapika wakanipea dawa za malaria pia hizo akakunywa akamaliza akuchange. So akaendelea hivyo akuli, tumbo yake ikaanza kujaa. So venye tumbo ilianza kujaa ndio daktari nikaita daktari nikamuuliza, nikamwambia kiu mtoto hii tumbo yake sijui mbona inajaa na akuli. Akaniambia kenye utafanya mpeleke apigwe picha Krista Marian. Mi nikamchukua Ruth nikijua tunaenda turudi na yeye. Hiyo sasa ilikuwa Friday, lakini nilimchukua Ruth on Saturday.
So wakati wanafanya hizo tests pale hospitali labda walikuwa wanatibu ugonjwa gani pale? Labda waliona ni shida gani ambayo alikuwa nayo?
Shida ni hiyo tumbo, ni kama sasa tunaona ni kama aliumia juu walipiga picha wakasema.
So na hivyo ndivyo hiyo shida ilianza.
Hiyo shida ilianza tu hivyo.
Kwa hivyo tusema haikuchukua muda mrefu.
Haikuchukua muda mrefu juu ICU alikaa siku 9, wiki moja na siku 2. Yeah.
Sasa yuko pale hospitalini, pale hospitali umepata shida ndio hiyo, wakaanza kumshughulikia. Maybe madaktari wao walikuwa wanakuambia vipi? Alikuwa apone ama ilikuwa tu ni kwamba ni kumpoesha tu ama ilikuwa vipi?
Madaktari nao waling'ang'ania kushughulikia huyo mtoto wangu, walijaribu kila, yani walijaribu tu kila njia. Walijaribu sana. Hiyo nayo waling'ang'ana.
Waling'ang'ana kwa sababu unajua wakati nilimpeleka Ruth, mi sikukuwa na pesa na mi nilimpeleka nikijua ni picha na tunarudi. But sasa hiyo Saturday pia tumbo yake ilizidi ikakaa ngumu kabisa, na venye tulifika pale hospitali Ruth walilala juu ya kiti, kulala kwa kiti akaingishwa emergency. So nikamwambia mi nayo pesa ya kwenda ICU sikuwa nayo juu ilikuwa ni lazima pia kuna pesa unaweka ndiye aingie huko, lakini juu ya ile huruma walimweka mtoto wangu ICU juu angerudi pia vizuri, walikuwa mtransfer hata kwenda general, lakini sasa wakaona hali yake si nzuri, wamshughulikie kwanza.
Hali yake si nzuri, wakasema wacha wamshughulikie wao wenyewe Kwa hivyo matumaini yalikuwa ni kwamba wangetatua ile shida na angepona.
Yeah. Hiyo shida yani waling'ang'ana. Waling'ang'ana kabisa.
Pole sana. Pole sana. Sasa uko pale hospitalini. Hela ilikuwa inatoka wapi na mshughulikia?
Sasa unajua mi wakati nimpeleka Ruth nilijua, si unaona sikuwa nimefungua SHA na wakati nilimpeleka kenye waliniambia tu nilikuwa na pesa karibu 6000 yenye nilikuwa nataka kulipia Ruth hiyo sasa fee yenye nilikuwa nimebakisha mabalance. So hiyo ilikuwa kwa simu yangu. Na wakati picha waliniambia nikatuma 2000. Wakaniambia sasa wewe enda tu kwa nyumba ulete birth certificate yake ufungue SHA. Nikakuja kwa nyumba nikachukua birth certificate wakanifungulia SHA, SHA nikalipa 3600. So mi venye mtoto wangu alikaa huko, mi nilijua SHA italipa. So lakini sasa venye bili ilitoka nikapata hiyo bili ni mingi na SHA ingelipa yote. SHA ilinilipia 4 4 481.
481.
Yeah. Na bili ilitoka- Bili ilikuwa 1.4.
Kwa hivyo bili ilikuwa pesa ngapi yote? 1.4 For only 9 days.
Yeah.
Kwa nini ambacho kilichangia?
Sasa hapo sasa sijui, maybe sasa hiyo matibabu ya huko kwa ICU.
Matibabu ya ICU. Ulisema alikuwa amewekewa oxygen.
Kama hiyo ndio ilifanya ikakuwa na alikuwa anafanyiwa mpaka dialysis.
We. So baada ya hiyo yote mtoto wake ameiaga pale, wanakuletea bili ya pesa ngapi?
1.4.
1.4.
Walinipea bili ya 1.4, akaniambia SHA imesha kulipia 481.
481.
So ikabaki 926.
926.
Yeah.
So 926 hiyo ndio pesa ambayo inadaiwa.
Ndio pesa inatakikana. Nimejaribu, nimeng'ang'ana, tumetembea kwa barabara, unaenda kwa maofisi fulani unaambiwa huyu leo hayuko. And then acheni report. Tumejaribu kuzunguka zunguka kwa marafiki, lakini pesa nayo bado.
Okay. So out of 926, kuna zile pesa ambazo wamesema hospitali itawatolea kidogo, ama kama ni hiyo bill ni hiyo bill na lazima ukilie.
Yeah.
Wanasemaje?
Niyo tu tumeenda huko karibu mara tatu, tumeenda mpaka kwa admin mwenyewe, lakini amesema hiyo pesa tutafute tu, tutafute tu juu sasa watu pia ni wengi wako na shida, si mimi peke yangu. So tujaribu tu kutafuta.
Basi mpenzi mtazamaji, ni kwamba tupo kijijini nyumbani mwake Kwa kina Faith hapa, na alivyosema ni kwamba yeye hakubahatika ama hajabahatika kuolewa.
kwa kina Faith.
Kwa hivyo kumaanisha watoto hawa wamekuwa tu wakiwa wanajua kwamba hapa ni nyumbani, sio?
Yeah, lakini sasa unajua hao nimewalelea huko town.
Nimewalelea town.
Yani mi nafanyanga tu vibarua, kuoshea watu manguo, nikipata kazi ya nyumba nafanya. Hizo ndio vitu zenye mi nafanya nang'ang'ana, ndio maana hata yani hizo tu ndio nang'ang'ana na mimi ndio nachunga huyu mamangu. Ndio najua venye anakula na venye anaishi hapa. Ndio hata tulikuwa tunataka kumjengea hii nyumba.
Right. Mpenzi mtazamaji, nipo hapa nyumbani na hali ya nyumbani si nzuri kabisa. Sijui hapo umekaa kwa muda upi?
Hapa.
Ulitoka hapa lini labda nyumbani?
Kukaa huko town.
Kutoka nyumbani ukaenda town?
Nyumbani nakujanga venye nimekuja hivi ninarudi kwa sababu niko na huyo msichana mwingine ako huko, so siwezi mwacha peke yake. Yeye pia naona shida ya kifua inamsumbua hiyo kifua yake sijui pia sasa ninafaa tu nitafute pesa, nikishamalizana na hizi nimpeleke apigwe picha.
Okay.
Yeah.
Right. So far ni wiki 3 zimeisha. Wiki tatu.
Hii ni Wiki ya tatu tuko sasa.
Labda umejaribu kutafuta pesa kama ngapi out of 926?
Kwa hiyo kwa pesa yenye nimejaribu kutafuta yenye marafiki wameshanichanga changia imefika 70.
Imefika 70,000. So mtazamaji, out of 926 ukitoa 70 pale ni kama 844 pale. 844 pale ndio hela ambayo tunaweza tukasema kwamba anahitaji sasa hivi Na hali ya sasa hivi ni ngumu sana. Mama ambaye anajituma kuhakikisha kwamba watoto wake wanaenda shule pale, na hali inakuwa ngumu sana. Nitakutembeza ili kwamba uweze kuangalia nyumba vile iko nyumbani kwao kuko vipi, nitakuwa nakutembeza. Lakini Mama Faith, umejaribu kutembea na viongozi, umejaribu kuongea na viongozi hapa na pale, umejaribu kuzungumza na wao?
Unajua sasa uwafiki. Tulikuja kwa ofisi ya Jhanda, hatukumpata, but tuliacha report na walisema wanaituma kwa Jhanda mwenyewe. So hatukumpata, na wa town ndio tumejaribu juu huko ndio nimekaa sana na tujawapata pia.
Hapa tuko Nyaribari.
Eh, hapa ni Nyaribari.
Nyaribari Chache.
Chache.
So hapa ni Zaheer Jhanda yuko hapa. So hapa ni nyumbani kwake, anafaa kuwa atembee angalau. Kuna yeyote ambaye amewahi kureach out akatembea hapa, kiongozi yeyote?
Hakuna mtu amekuja hapa kwetu.
Okay. Na hali ya nyumbani ikoje? Manake
hapa nyumbani si hakuna kitu. Mamangu ndio huyu ako tu hivi. Nyumba yetu yenye tulikuwa nayo yenye baba yetu alituachia ilianguka. So venye ilianguka, hii mvua imekuwa ikinyesha mingi, sasa ndio tulikuwa tumeamua kununua nunua mabati. Sasa ilikuwa nimalize fee ya mtoto wangu huyu, si unaona sasa ndio alikuwa wa mwisho. Ndio nimjengee huyu mama Ndio hata sasa nipange huyu msichana mwingine pia venye ataendelea kwenda mbele.
nyumba.
So ndio nilikuwa nang'ang'ana. Mamangu hana kitu yoyote.
Sijui kama unaweza ukatutembeza kwa nyumba hivi tuangalie vile hali ilivyo. Yes, so mtazamaji, tunapoendelea hivyo ni kwamba ni hali ngumu sana ambayo tunazungumzia hapa katika kijiji hiki. Sijui kijiji hiki kinaitwaje?
Kenyambi.
Kenyambi, that is Keumbu. Ukifika tu Keumbu, teremka kidogo, unafika hapa. So hapa kuna hii nyumba. Sasa hapa kuna hii nyumba. Naomba director wewe kutoka pale. Wewe kutoka pale. So tuna songa nyuma tu. Tuna hii nyumba hapa. Tuna hii nyumba. Hii ndio ilikuwa nyumba peke yake. Ilikuwa hapa. Na kuna ingine ambayo inaendelea kujengwa hapa chini. Nyumba ambayo inaendelea kujengwa hapa, ambayo aliyozungumza kwamba alikuwa amjengee mama yake, na naona kama ndio imesimama, ni kama wiki moja tu ndio imesimama. Acha tuingie kwa nyumba tuangalie kuko namna gani. Yes. Makamata. Pia sana. So this is the house. So this is the house. It's just a, we call it a single room, eh? So it's a single room.
Hii ilikuwa nyumba ya ndugu yangu.
Hapo ndio mmelelewa?
Hapana, si nyumba yetu venye ilianguka. So ndio mamangu saa juu angeenda kuishi kwa wenyewe, nikamwambia akae tu hii nyumba.
Kwani nyumba ilianguka vipi?
Yaani mvua, si unaona sasa venye alikuwa anawasha moto ndani, hiyo mvua kunyesha mabati katoboka. Sasa ile kunyesha, mvua kwa ukuta.
kunyesha nini Kwa ukuta, eh.
So ikabidi ikaanguka, hii mvua imekuwa imenyesha, kuna mvua imenyesha mingi. Yeah. Ndio nikamwambia sasa akae tu hapa.
Kwa hivyo hajakaa kwa hii nyumba sana tuseme.
Hajakaa sana. Ndio sasa ndio tumpange.
Hii nyingine yenye ilianguka ni hii mahali hii nyingine imejengwa ama?
Kutoka chini yake, hapo mahali Iko chini.
Kutoka chini. Alright. So hapa nimekuwa nyumba ya mamako. Ama hii ndio nyumba ya mamako tuseme.
Sasa kwa sasa hii ndio nyumba yenye anakaa.
So ana manage namna gani? Kukula?
Kukula sasa, si unajua mimi nikiwa huko nikijitumatuma, nikipata namtumia. Yeye pia akipata kibarua atatoka afanye. Hivyo tu. Kikosekana anakaa tu.
Ni hali ngumu sana. You can see, guys, you can see this is the house, and the house is, it speaks a lot about the family and how it is. Na wanaitishwa shilingi ngapi? 800. Sasa hivi tunaongelea 840. I say 840 ili kwamba waweze kumleta mtoto wao waweze kumzika. Naomba tutembee kwa hii nyumba ambayo ulikuwa umemjengea mamako, alafu tuweze kuzungumza na mamako pale, tujue anasemaje na kijiji kizima kinasema namna gani kuhusiana na kusupport shughuli hii yote, na labda wamesupport nini kwa hizi wiki 3, na tujue mambo yote yanakuwaje. So nyumba ndio hii. Nyumba imeisha ama leo watu hawakuingia kazi?
Sasa si unajua hii nyumba sasa inafika mahali unasema hata isimame juu bado hata ikiisha, kupata milango, kupata madirisha, hiyo ni kazi bado.
Sasa nani alianza kujenga
hii nyumba? Sasa cousin yangu, si unajua tulikuwa tumenunua mabati kama 25.
So kazini yangu, kuna kazini yangu sasa alikuja ndio akasema acha tu nyumba ijengwe. Sistangu akamsaidia saidia vitu kidogo na watu wa hapa sasa wakasaidia pia.
Kijiji pia kikasaidia saidia kikaweka mkono pale. Yeah, so Inaisha ama pesa iliisha?
Sasa shida itabaki.
Unajua
Si pesa sasa hakuna, si unaona mahali imesimamia.
Ni so Tuseme imejengwa last week.
So hata madirisha, milango.
Dirisha, milango.
Hiyo sasa tena lazima isimame mpaka siku yenye nitajituma tena ndio ninunue, juu mimi bado ndio nitagharamia tena.
We, kuna dirisha hapa, mlango hapa, dirisha. Hapa hivi. We, mtazamaji, ndio hiyo hali sasa. So hii ndio nyumba inafaa kuwa ya mamake.
It's, yeah.
Mamako, si ndio? Hii ndio nyumba inafaa kuwa ya mamako. Anybody mwenye amereach out akasema wacha tu support tumalize nyumba kwanza?
Sijapata, sijaona.
We, nasema pole sana, ni hali ngumu kweli kweli, na nahitaji kujipa moyo. Mimi kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba you have to be strong in this, na I want to promise kwamba good well wishers watakuja ili kwamba wakusupport zaidi kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya shughuli yote ya matanga iishe na hata hii nyumba iweze kukamilika. Kwa hivyo kwa hivyo tukisema kwamba ni 840, naomba tusonge hapa nje ndio tuzungumze hapa nje.
Nitashukuru
So tukisema kwamba we are looking for, teremka hapa chini, we are looking for 844, hatujaweka mipango ya matanga.
Hiyo hata mochari bado, mochari huko walikuwa bado, unajua si amekaa na ni 500 per day.
500 per day. Sign 3 weeks, 500 times 21.
Yeah.
That is around for now that is around 10,000.
Na bado hivyo hatujajua Anatoka lini.
Zaidi. Na hatujua bado anatoka lini. So kumaanisha a lot is needed in this family. Na sasa hiyo kuna hizo bili zingine za matanga ambazo zinafaa pia kushughulikiwa. Mi sijui niseme nini mtazamaji, ila kile ambacho nasema ni kwamba mimi kutokana nami vile nitazama familia hii, I want to say kwamba a lot is needed in this family, na kama unatazama hivi leo hii, sitaki kusema nini, ila hata wewe tembea, fika hapa tu Keumbu, teremka, pikipiki ni 50 bob hadi place inaitwaje hapa?
Kenyambi.
Kenyambi. This is Kenyambi village. Ili kwamba uje hapa uweze kujionea hali ilivyo hapa. Maybe sasa hivi sioni kama kuna villagers. Nimejaribu kuuliza uliza wale ambao wako hapa wakasema kwamba ni family members, others and relatives wa hapa tu. So sijui village.
Hapa kila mtu akishaamka anaenda kazi yake kwanza.
Kwa hivyo shughuli zinaendelea kama kawaida.
Yeah.
Nilipata wengine wanachuna majani chai pale. I'm like everything is normal. Does it mean kuna madharau fulani yalikuwa ama yapo katika kijiji hiki?
Sasa sijaiona hii ikifanyika, but ni ile sasa zingine najiuliza maybe sasa mimi ni msichana, unajua maybe watu wanadhani ninafaa kuwa nimeolewa. So unajua hiyo sasa inaweza kuwa tofauti. Juu hata wakati ndugu yangu alikufa, yeye niliona alishughulikiwa at least. Na yeye alikufianga Nairobi, lakini watu walijipanga, watu walitufika karibu. Lakini kwa huyu mtoto wangu kila mtu alisonga nyuma.
Sasa kila mtu amesonga nyuma. Since day one.
Yeah.
Mungu atatenda. Mungu atatenda. Naomba uniitie mamako niweze kuzungumza naye, lakini kile ambacho ninasema ni hiki. Kama unatazama hapo sasa hivi, naomba tu kwamba uweze ku support familia hii sana, maanake kila mmoja jambo kama kifo kitakuja katika familia ya kwako na ya kwenu. Labda leo ni yeye, kesho ni mimi, ama kesho ni wewe ambao uko hapo. Kwa hivyo acha tujue kwamba ni vizuri kusaidiana pale. Nataka nikupee microphone ama nataka uzungumze na yule mtu ambaye yuko pale nje, umwambie, umwongeleshe na sauti ambayo anaweza akakusikia, eh? Sauti ambayo anaweza akakusikia ili kwamba aweze kukusaidia.
Mimi ombi langu ninaomba tu ni yeyote yule ataguzwa na hii maneno anisaidie tu nizike huyu mtoto ndio nipate peace, niende nitafute njia ingine venye nitafundisha huyu mwenye amebaki. Juu walikuwa wawili, amebaki huyu mmoja. Naomba tu nisaidiwe nimtoe pale.
Yeah, thank you. Yeah, naomba niletee mamako ndio tuweze kuzungumza naye. Naomba unaweza kati.
Twende.
Wanaotutazama mchana wa leo, watu wa Mungu, nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ameona ni vema akatupatanishe na hao wapendwa ambao wamekuja kututembelea hapa nyumbani, maana tuko na msiba. Huyu ni mtoto amefariki, ni mtoto wa single mother ambaye amelelewa na mzazi mmoja, lakini kwa bahati nzuri hatuwezi tukalaumu Mungu ama tukamwekea makosa. Aliona ni vema mtoto akapumzike. Sasa sisi kama familia tumekuja pamoja tukiomba ya kwamba mkatusaidie. Vile ambavyo mnatutazama, mnaona hii familia iko chini, na hata mmeona mama vile aliachwa na mzee kitambo, ako chini. Ni familia yenye ni maskini, lakini tunaomba Mungu siku moja atatusaidia. Ningependa tu mkasaidie sistangu ambaye ni mtoto wake amelala, amewekwa huko mochari, maana mbele na nyuma tukitazama hatuna pesa, lakini tunajua vile ambavyo umekuja nyumbani na Mungu atawasaidia, atawabariki. Kila ambacho mnaenda kutoa kidogo kwa ajili ya huyu mtoto Ruth, Mungu atazidi kuwabariki na atazidi kuongezea kila mara. 10 bob yako, 20 bob yako, 50, 100, 500 inaweza ikatusimamisha. Mkabarikiwe sana na Mungu awabariki.
Twende.
Kwa majina naitwa Saddam Hussein kutoka wodi ya Keumbu, Kisii County. Hapa mahali nilipo nikiongea, naongea kutoka nyumbani kwetu. Tuko na shida kubwa sana huko, ndio tunaomba usaidizi kwa yule mwenye anaweza atusaidie kwa hii shida. Hapa sistangu mtoto wake aliaga kwa bahati mbaya, na bili yenye iko ni bili iko juu zaidi. Tumeshindwa mahali tutaanzia na mahali tutamalizia. Tunaomba wakubwa wetu, tafadhali mtusaidie mahali popote mlipo, mtusaidie mahali tumefikia. Hata nyumba tulijenga bado imebaki kidogo, tunaomba mtusaidie mahali mlipo.
So mamake Faith ambaye tunaweza sema kwamba mjukuu wake ndiye ameaga dunia, yuko pamoja nasi. Yeye huwa anakaa katika kijiji hiki, hapa ni kwake. Naomba tusalimu. Habari yako mama?
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Elmelta.
Elmelta.
Naitwa Kerubo.
Kerubo. Mzee wako anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Chomo.
Alikuwa anaitwa?
Ama Nyamari. Chomo.
Nyamari. Alikufa mwaka gani labda?
Oh, 97.
Ai, 1997. Nataka kuniambia hawa watoto umewalea tu hivyo hivyo bila baba yao? Hali ilikuwa namna gani?
Hali ya kuchunga watoto.
Ya kuwachunga watoto.
Hata saa hii nimejaribu. Mpaka wamefika hivi.
Ulikuwa unafanya nini, kazi gani kuwalea na kuwalisha, kuwanunulia chakula, ilikuwa unafanya nini ndio unapata pesa?
Mimi naenda kibarua ya kulima shamba, kuchuna chai. Hiyo ndio kazi nafanya.
Hii ndio hali imekuwa. Una watoto wangapi?
Sasa hivi wako wanne, mkubwa alikufa.
Kwa hivyo walikuwa five. Okay. So Elmelta, nikuulize, sasa hivi mjukuu wako ameaga dunia, labda ni kawaida yenu kama wanakijiji wa eneo hili kwamba hawashughulikii ambaye amefiwa?
Sijawaona. Leo ndio wanataka kukaa.
Leo ndio wanataka kuja.
Wanataka kukuja saa 8 wakae. Alafu ndio waongee. Sijui wataongea aje sasa. Na waongea tu.
Kwa hivyo kwa hizi wiki 3 hawajakuja, hawajaonekana kabisa.
Hawajakuja.
Maybe katika hali yako pale wakati mjukuu wako alikuwepo, that is, anaitwa Ruth, si ndio? Ruth, walikuwa wanakuja wanakaa na wewe hapa nyumbani wakati fulani?
Walikuja, walikuwa hapa, yaani, walikuwa wadogo, walikuwa wanasoma hapa.
Oh, walikuwa wanasoma hapa. Ulikuwa unakaa na wao?
Eh,
kwa hivyo ni watoto ambao unawajua vizuri sana. Ni watoto ambao unawafahamu kabisa, wajukuu wako hao.
Eh, nawajua tu. Hata December walikuwa wananiletea Christmas. Wanalala siku moja mbili wanaenda. Wanaenda town.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kumuhusu Ruth? Alikuwa ni mtoto mgani, labda mtoto mzuri anakusikiza, ama alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa vipi?
Hapana, ule mtoto wangu alikuwa mzuri. Hakuwa na ati alikuwa mbaya. Sitaki kuongea hivyo. Hapana.
Nikuulize, saa hii tunaongelelea shilingi 800,000. 800,000 kwa Kiswahili ni 800,000.
That is 800,000 kwa kizungu. Labda una marafiki wanaweza kusupport hii maneno yetu malize?
Eh, sina. Hapana.
Kuna wale ambao wamekutafuta na wakasema kwamba wanaweza wanakusaidia na pesa kidogo kidogo?
Hakuna.
Hata mmoja, hata kwa kijiji?
Ah, kuna ndio nimekuambia wanataka kukaa leo. Wakasema familia tutoe 500. Sasa sijui watatoa wote kama watoi hapo sijui.
So kila familia wakasema kwamba inatoa shilingi 500.
Familia.
Ya, kila familia.
Hapa kwetu hapa.
Hapa kwenu mtoa 500.
Sisi wenyewe familia.
Huko katika kitabu kile cha kijiji kile cha wanaita kitabu yake nyoro. Uko hapo?
Hapa hapana.
Like unatoa zile pesa za mtu akikufa mahali unaenda unatoa kama ile pesa mmewekeana unatoa kwa.
Kwa jikoni tunatoa. Tunatoa 50.
Mnatoa.
Tunachukua mahindi korokoro moja.
Mnachukua mahindi pale.
Eh, na mboga.
Na mboga mnachukua.
Na kuni.
Na kuni.
Eh.
Kwa hivyo kumaanisha huko hapo. Ehe. Hapa kwako wamefanya hivyo?
Bado.
Mbona labda Mbona labda unaona hawajafanya hivyo?
Nakwambia wanataka kukaa leo. Hata sijui.
Yeyote ambaye umejaribu kuuliza mwanakijiji yeyote? Usiku wanakuja ku nitongaje kukesha ile disco matanga, kuweka muziki, kuwasha moto.
Eh, kukuja tu watoto tu. Dika ya huyu kijana yangu huyu. Eh, ndio wanakuja na huyo wa mama tuko nao hapa ndio tunalala na wawili.
Lakini hao mama si ni mabibi za ndugu yako? Kwa hivyo tuseme hao ni wa familia tu bado. Kwa hivyo wa kijiji hawako.
Ndio wanakuja. Ah, bado.
So nataka kuniambia kila mtu hapa anafanya kazi zake kawaida tu.
Kila mtu anaamka anaenda kibarua. Eh.
Nataka nikupee dakika moja uweze kuzungumza na yule mtu ambaye anakutazama pale na angependa akusaidie. Labda unaweza ukamwambia aje, umzungumzie. Nataka kuangalia pale kwa ile kamera. Yeah. Umwambie vile atakusaidia.
Si mnisaidie tu mwili toka nini moja. Hiyo ndio shida niko nayo. Mniletee mwili. Halafu nishike ndio nitoka hapa nje. Kwa sababu mtoto amekaa huko hata bili inaendelea nini kupanda pamoja. Hiyo ndio shida niko nayo. Tukaletwa ashikwa hapo. Tuone mwingine nini. Mwingine itafuata nini?
Nataka umuongeleshe Simba Arati ndio gavana wetu, si ndio? Na Zaheer Jhanda ndio MP wetu. Kwamba aweze kukusupport. Akusaidie.
Eh, anisaidie.
Umzike nani?
Nani?
Mjukuu wako, si ndio? Hiyo ndio kile ambacho naomba.
Eh, hiyo ndio ndaomba tu. Kwa sababu akikaa huko pesa inaendelea kupanda. Na sina pesa, sina shamba nitauza.
Kwa hivyo hapa hata kikaa namna gani hakuna shamba ambayo utauza?
Hakuna. Kwa wapi?
Shamba yako imefika wapi? Huko chini? Hapa tu chini.
Kwa ile miti.
Kwa ile miti. Na hapa ndio imefika hapa hivi.
Eh, na hapo tu kwa hiyo barabara.
Na hiyo kwa hiyo barabara. Kwa hivyo hakuna shamba hapa.
Hakuna.
Hakuna shamba. Ndio mama anasema asante kwa kutukaribisha. Na najua kwamba Mungu atatenda, okay? Mungu atatenda na kila kitu kitakuwa sawa. Okay? Na tunazidi kuomba. Najua wengi hawa ambao wanatazama pale watakusaidia na watasaidia Faith wako hapa na kumleta mjukuu wako ili kwamba umzike. Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Asante.
Amen.
So guys, tunapoendelea hivyo ni kwamba hali ndio hiyo, mama jinsi ambavyo anazungumza na mambo kama hayo. Nataka yule mtu ambaye angependa kusupport umpe namba ya simu na ama till mahali ambapo anafaa kutuma pesa.
Namba ya simu iko 0768 61 89 39. Jina inaleta Faith Nyamari.
Siku nenda siku rudi, maskini huwa mara nyingi wanadharauliwa katika kijiji ama familia. Ombi la wanakijiji na ombi la familia ni kwamba sisi wote tuje pamoja ili kwamba tuweze kufanya jambo kwa ajili ya familia hii. Jina langu ni MC Wessy.